Please listen carefully.
Myra calls her mother, and they love each other.
Evidently.
Yasmin and Veronica calls her sister.
Yeah.
Alicia and her sister calls her auntie. Lisa calls her daughter. Welcome to the world of GIGY Money, where we'll be digging deep into her life and the lives of the people around her. This is GIGY Money, the reality.
Hao wengine mimi nimewalea mwenyewe. Huyu ana babake, yule ana babake, yule ana babake. Na kuna mwingine vile vile ana babake. Mimi na watoto wanne. Hapa mmoja yupo anasoma. Anaitwa Harifa. Huyu ana baba yake, anakaa hapo Sinza, yuko hai na uhai wake. Mwanangu mimi Gigi babake bahati mbaya amefariki. Babake Veronica yuko hai, yuko hapo Kibaha maili moja. Hawa wana majina ya baba tofauti. Huyu anaitwa Yasmin Halil Mohamed, huyu anaitwa Gift Stanford, yule anaitwa Veronica Ernest. Na huyo huko mwingine anaitwa Harifa Hot. Nimewalea hawa mwenyewe bila baba, sababu mababa zao vile vile walikuwa masnichi vile vile. Sababu baba wewe baba unakuja mpaka nikutafute mimi mwenyewe vile vile mtafutaji, mimi sikutafuti. Mimi sikutafuti kwa sababu mwenyewe najua kutafuta hela, napeleka wanangu shule, biashara inaisha hivyo. Watoto wangu nimelea mwenyewe wote, nimepeleka wenyewe shule, nimeaswa hivi mbaya mno mwenyewe yani. Yaani kama wananisikia sasa hizi wanajua madevu yao tu yamesimama. Nimelea wenyewe. Hata watoto sasa hivi wanakuja kusalimiana na baba zao basi tu. Sababu mimi na kolomelo.
Lisa ni mama wa peke yake kusema ukweli. Amejitahidi sana yani mno kuanzia tulikoanza mpaka tulikofikia. Kutupambania kwanza katika mazingira ya shule, maana kiupande mwingine yeye ndo alikuwa yuko karibu sana na sisi. Tumepambana, tumemaliza hiyo level salama salmini, maisha mengine yameendelea huko, ila ni mama ambaye amepigana sana peke yake. Mpaka inafikia hatua atushirikisha sisi kwenye biashara zake. Ni mtu ambaye alikuwa anahitaji support fulani kwa ajili ya mapambano yake. Kwa sasa hivi ana relax kwa sababu tayari sisi tushakuwa na sisi tunapambana huku tunapambana kule, ndio maana aka relax. Lakini kwa miaka ya nyuma kidogo ametupambania mno sana. Yaani kuna mazingira yeye mwenyewe alikuwa anayapitia magumu kwa upande wake, lakini ilimradi sisi tu survive, tupate mahitaji yetu, maisha yaendelee. Lakini ni mama mmoja peace sana. Anakasirika muda fulani, mnakwazana mama na mtoto, mnachenjiana kabisa yani. Kila mtu hataki kumuona mwenzie. Lakini ni mtu ambaye mimi nakaa naye muda mrefu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kawa na hasira, tukanuniana hivi, akatoka, akaenda, akapata vitu vyake, jioni akarudi akakuongelesha, akuuliza bado umeninunia? Bado umeninunia? Kwa hiyo hivyo akishakwambia hivyo bado umeninunia, ujue kashajishusha kama mama katika upande wake, maisha mengine yanaendelea. Yaani ni mama wa peke yake. Sidhani kama kuna mtu ana mama kama mama yetu sisi. Yuko tofauti sana.
Watoto wangu wote wana tabia tofauti. Nikianza na mkubwa. Mkubwa ana tabia tofauti sana na wenzie. Ana umimi. Ana umimi afu ana uchangu. Mnaweza kukaa wote mmepata sawa, lakini atatamani cha kwako kitumiwe kwanza kiisha afu ndo chake kianze. Mpaka nikamtunga jina nikamuita Mangi. Mnaweza mkaa wote mna milioni milioni, lakini atakwambia je, mtu nani mandazi 5,000, mama toa 10,000 hapa. Namwambia yeye mimi na kazi nayo yeye. Ah mama wewe toa tu, mimi nitakurudishia. Ndio imetoka.
Ugomvi wetu wa juzi ulikuwa ni swala la hela. Ikifika kwenye hela, umama pembeni, mtoto pembeni. Yaani hata kama kuna situation ipi, ikifika kwenye swala la hela, kwanza tunadaiana hata 100. Hilo ndio sababu ya yaani nyumbani tunachenjiana, kila mtu anataka hela yake iwe mezani.
Ana umimi, alafu anavuta sana kwake, ajali vya mwenzie sana. Hiyo anaiona lakini si yeye kumwambia, leo ndo namwambia. Ana umimi, yani ajali anaweza kaa kwamba mko sawa lakini yeye bado pa anataka kuvuta na kile cha kwako ulicho nacho akivutie kwake. Hiyo tabia ya mwanangu wa kwanza.
Ila kwenye misaada ukiumwa yeye wa kwanza kuitika. Yaani unaumwa umpigie simu moja tu, mama mimi sijisikii vizuri. Kwanza nataka kujua unaumwa nini? Maana mimi napumwa na hainaga hodi. Naweza saa nyingine na mimi najijua nakunywa mapombe. Saa nyingine naweza kanikuta katikati ya pombe. Umekunywa pombe? Namwambia yeye. Sasa na dawa zangu huwa nanywa na kunywaga ambazo hazina shida kwenye pombe. Nakaa nazo ndani. Sometimes nakuwaga sina sasa. Yeye kwa sababu ashajua hilo tatizo, ananiambia kabisa zile dawa zako zipo. Hamna. Ananunua huko kwa anakuja nazo ananiwekea kwenye drawer. Ananiambia ziko sehemu fulani niliweka. Kwa kwanza umekunywa pombe? Nimekunywa. Achukua kidonge kimoja. Kwamba ile hadi ile saizi ikae, kesho asubuhi naenda kuchoma sindano. Siponi mpaka sindano. Hilo ndo la kwanza. Anajali sana, alafu ndo yuko mtu wa karibu. Yeye anaishi Kigamboni, mimi naishi Kurasini, lakini nikipiga simu moja tu yuko radhi aache shughuli zake zote aje kunisikiliza. Tampigia mama Maila au mwanangu Gigi. Mama Maila, naumwa, najisikia vibaya. Ushaenda hospitali? Ah, bado sijaenda, labda sina hela. Nakutumia hapo 50,000. Uende ukaangalia kwanza homa. Haya, nitatumiwa hela. Nitaenda hospitali, nitanunua dawa, nitarudi. Mpaka wewe tena umwambie, ah, nisharudi nyumbani. Nililala mama, nimesahau. Wewe mamako ameumwa unasahau? Yeye anasahau, analala. Mpaka siku akijisikia mwenyewe anakupigia simu, mama nilisahau. Unaendeleaje? Ah, mzima. Lakini yeye anajali sana kutuma hela, sio utu. Hata ukiwa hospitali umelazwa, unaweza ukalazwa hospitali hata wiki mbili. Yeye anaweza kukwambia shilingi ngapi bili ya? Ah, 400,000. Haya, hiyo hapo hela anatuma, hela atatuma. Lakini kuja one time waje. Mpaka akae. Kama jana labda alienda klabu, alienda wapi, alienda kwenye mashow yake au ya muziki, siku mbili, siku tatu anaweza asije. Mpaka dadake anamwambia huyu mama yuko serious sana, nishai kulazwa. Akaa karibuni wiki nzima ndo akaja kuniona. Iliniuma lakini sikumwambia.
I can't change that. Sio kwa wazazi wangu au ndugu zangu tu, kwa kila mtu. Yaani kama sina cha kukupa sina sababu ya kuja. Yaani kama inabidi nije muangalie mgonjwa afu sina hela matunda, why would I come? Mamangu anapenda mtu tu, yani naumwa naumwa, lakini anachoumwa tunakijua, labda anaumwa pressure. Pressure inashushwa na BP na drip. Kwa mimi siendagi, natuma hela. Na kama sina hela, sina sababu ya kwenda. Why would I see my mom suffer? No, I don't have the heart. Sina huo moyo. Yani mama anaumwa, jasi huko nipo, shilingi ngapi hii hapa. Mimi naendelea kutafuta hela. Kwa hatufanani na majukumu na wao wananitegemea. Kwa hata nikienda kama sina hela sina maana. Naendelea kunisema umekuja dawa counter, so I'm like always. Ila mara mwisho kaumwa nilikuwepo pale barracks, sijui kwa nini anasema hivyo, na nilipa bado bili.
So kuna vitu kama hivi vinaniuma, yeye ni mtoto wangu afu nampenda mwenyewe ajui. Unajua yeye anahisi hapendwi. Yeye siku zote anahisi hapendwi, mimi nampenda sana mwanangu, lakini yeye hajui. Yeye anahisi kwamba siku zote mama na mimi naweza nikakaa huko nikamwambia na njaa. Huko nishaomba hela, nishapewa 10,000. Kamwambia kuna njaa, naye akanitumia 10,000, 25 na 20. Sikazi nafanya makusudi hela nayo basi tu. Sasa ngine naye ananiuliza, mama mbona unaomba sana kwangu aniulizi? Yeye anatumia mimi nalala, nitakutumia. Nalala. Kwa hiyo yeye anajali sana hela kutuma. Basi. Mkikaa kama hivi sasa ndo anaanza kusemaga na vile vihela vyake alishakutumia tayari. Anaanza, wewe si nilikutumia 200,000, si nilikutumia milioni, si nilikutumia shilingi ngapi? Anakumbuka, anakumbusha makaburi yote, anafufua. Alafu sasa hizi unaomba hela tena sio nini? Kwa kutuma hela, hela anatuma. Ila ana masemango na hela yake. Hela yake anakutumia lakini anasema kwa ataitangaza dunia nzima itajua kama umetumiwa hela. Hata kama dadake alikopo kalala, atamwambia mamako nimemwona alalamika njaa. Mamako nimemtumia 500,000 hapo asubuhi. Lakini hela unajua kakumbuka hapo tumeshapanga labda hiyo hela shilingi 200,000 fanyia hichi, 200,000 fanyia hichi, hii 100,000 fanyia hivi. Hai 50,000 ndio utakula. Anasahau yote hapo. Yeye atatangaza ile hela yote bwana akakupa nimempa 500,000 hapo. Kasahau hapo. Kama ile hela alikupa labda ina malengo. Na ndio kilichotokea kwa Yasmini. Kwa kuna ana tofauti zake lakini anaitika haraka sana kutoa hela. Kuja ndo mzito. Na hiyo sasa mimi namtumia hivi message vya hasira vile.
Utakuja kukuta jeneza. Utakuja kukuta turubai. Anakufa nani sasa? Unanitishatisha kufa wewe. Unavyoniambia hivyo una maana gani? Kwa kuna vitu ambavyo namwambia kwamba ashtuke, lakini neno kama ashtuki.
Mara ya kwanza nampa hela mamangu kwenye maisha yangu nipate hela nyingi ilikuwa ni dola 3,000. Nilivyompa, alichokifanya kikubwa ni kufunga mtaa nyuma na mbele, akafanya harusi ya mdogo wake Lushalo, Tandahimba, Musoma, Kigoma ilikuwa mtaani. Yani Lisa alitrend in one week, hakuna mtu alitoa mchango. Yani kwa kuna muda si kwamba hamwezi kuelewa, ila mimi namjua na idili naye. Kwa hiyo yani simsemangi, nilimwambia mama umekosea. Uenda kufanya harusi, hao ni watu ambao wanaenda kutengeneza familia. Haya, mimi ndio familia yetu inaendeleaje? Akasema namsimanga mdogo wake asimfanyie harusi. Hizi nyingine nyingine nikikwambia hata hazifiki milioni. Ila ukimwambia tu mama, mbona nimekupa 300,000 hujafika? Hey, umeanza, umemaliza. Hakuna mtu ajaye kumaliza. Mimi hela hajui napataje pia. Nafanya vitu vingi mpaka nadhalilika kuna muda. So she need to understand me. Akisi namtangaza ni yeye mwenyewe namwambia. Sijawahi kuongea na mtu kuhusu mama yangu, hawamjui kwanza. Na hawajui hata nafanya nini. So she need to be calm, please Lisa, please. Chill. You know what I mean? Like she have to chill.
Hela ipo. Nataka nitoe mfano mmoja. Huko kwetu kuna msiba ulitokea, kuna mtu mmoja kila siku alikuwa na misiba ya watu. Yeye anatoa hela tu anaondoka. Siku alipokuja kupata msiba yeye watu wakati wakafanya kama hivyo. Wakatoa hela, akakuta wana mabilioni nani, lakini mtu akumzika hakuna. Kwa hiyo kuna vitu anatakiwa ajifunze. Hela sio solution. Inaweza kaa hela ipo na utu uwepo. Gigi ana paniki sana. Gigi ana hasira za haraka. Ana paniki alafu anani misbehave sana. Sometimes unakuta mtu una furaha zako unataka kuongea na mwanao vizuri. Yeye anakufanya wewe kama sio mama yake yani. Yaani bwana bana sabi. Bana. Mimi tabia kweli sipendi.
Mdogo wangu.
Huyo sio Saidi.
Mgunya vipi?
Hapo hapo mwambie je na aongeze viti.
Mgunya na shida ya nyimbo kweli, yani sijui nikupigie baadaye, nataka tufanye session na Mr.
Huyo sio Saidi.
G. Bwana naongea na mtoto wangu bwana wewe. Halo.
Alafu baadaye akajishtukia akanifuata, mama mbona umekasirika? Nikamwambia mimi sipendi. Unaona nionaje kweli? Unaona mimi kama sio mkudi mwenzio. Hiyo nimeongea kilugha mkudi ni mwana mtoto mwenzio.
Mama wateja unaotamba nao tulia. Mbona umenywea?
Umenikalikia, umeniuzi.
Nimekukalikia kwenye nini mama?
Pale ulipokuwa unaongea simu zako ungenisikia tu kawaida.
Ah, samahani, ilikuwa simu ya shule, ilikuwa simu ya shule.
Ungeniambia isiongee na sio Saidi. Ungeniambia tu sio simu yake ya Saidi.
Basi. Na wewe mwenyewe kule umenishtua, ulienda kule kufanya nini?
Ah, mimi nimekwambia nimekuja kuuliza, it's okay, nishakuelewa.
Nisamee basi, nisamee tu make nataka kuona ukisabatamu, maana kutabasamu ushatabasamu.
Taratibu.
Yeah, ushampa 11,000. Hii utumbo neke kule. Kuna sahani pale.
Asa sani tatosha wewe. Ah, kutafutia kwa majirani.
Jasmine anakuja na nyingine ya chips.
Ah, mwambie ba. Ah, mwambie aje nayo.
Nimwambia niletee chips sahani moja. Mimi sijala leo.
Ngoja basi mwambie aje na sahani. Aje na sahani kubwa kubwa sana.
Kinuna unajulikana, nisamee. Sitaki kukela hata kidogo. We?
The reality.
Naitwa Veronica, mimi ni mdogo wake Gigi Money. Kwa kumfuata, mimi ni mama wa mtoto mmoja. Nafanya kazi John Joe Hair, Time to Shine pale. Naipenda kazi yangu kwa sababu nilikupo, yani sina kazi, alafu nilikupo nipo tu nyumbani. Kwa hata hii kazi pia kuipata ni kwa sababu pia ya Gigi. Kwa sababu Gigi ni rafiki mkubwa sana wa John Joe, nikamwambia bwana naomba nisaidie. Akaniambia John Joe pale utaweza? Nikamwambia nitaweza. Namshukuru sana dadangu kwa sababu bila hata hivyo nisingekuwa hata hapa, nisingekuwa na chochote. Kwa sababu yeye ndo ananifanya hata naishi hapa mjini. Yaani yeye ndo kanipa power kusema kweli ya kutoka, yani kuwa sasa naweza kusema hichi cha kwangu, hichi cha nani, hichi sikitaki, hichi nini, kwa sababu yake.
Veronica yeye ndio hivyo kama hivyo. Unaweza kupiga simu yeye apokei.
Ana shida zake akwambie, yeye anaumia tu. Mpaka mimi nikamuuliza, mbona unanyooka wewe? Mbona saizi ana nyama? Alikonda huyu kama mimi baba. Nikamuuliza una shida gani, una minyoo wewe? Hasemi. Mpaka siku nikamuuliza sana ndo akaniambia shida zake. Kaniambia, lakini nikamwambia wenzako hawaumii hivyo. Na wenzako wakiona wameshindwa kuongea wanaenda kuongea hata chooni hata mapolini, piga kelele. Huwa hii inaisha. Msiri wako wa kwanza ni mama yako. Hawezi kukwambia, hawezi kumwambia mtu mwingine yoyote. Wewe unakaa na kitu kinakuumiza mpaka kinakukondesha, maana yake nini? Sasa hivi kidogo akajifundisha. Ana shida, ataniambia mama ana shida, nimekwazika hivi, namuita tunakaa chini tunaongea. Mimi ndio rafiki yao wa kwanza. Hao wengine wa nje wanakuwa wanafuata.
Mdogo wangu Vero ana changamoto ya kumpigia simu, anaweza asipokee. Asipokee siku nzima. Asipokee, alafu kama anakuta miss call zile labda hapige kusema kuna shida gani ilikuta umenipigia, hapigi. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kulalamika, akaja akalalamika mamangu mdogo, mtu wa pili. Nikamkuta na dada yake Gigi naye analalamika malalamiko hayo hayo na watu wengine kama watatu. Nikamwambia hamna, ni jambo la kumwambia. Kwa sababu leo anaona yeye kakua, anaweza kuishi maisha yake, lakini sisi bado ni ndugu zake. Kitendo cha kupiga simu ni kidogo sana, lakini kina thamani. Kwa mimi nilalamika hivyo, na ndio maana yeye alivyokuta mimi nimepelekwa hospitali nimeenda kujifungua, hakuwa na taarifa yoyote. Kwa hiyo yeye ilimuuma zaidi, kwa nini hamkuniambia? Mama alilia kwa uchungu kwa sababu aliona mtoto wake kama tumemtenga, lakini tumemtenga kutokana na yeye mwenyewe kajitenga na sisi. Yeye hayuko karibu na sisi, hataki kujua vinavyoendelea. Ile hali ya mama mdogo kuja hospitali, itakiwa yeye ni mdogo, ni mtu ambaye alikuwa anaweza kuja chap na kurudi. Lakini kwa sababu ni yuko busy na maisha yake kuliko mambo mengine, tukajikuta tumemweka pembeni, mambo mengine yaendelee.
Alikuwa analia, akaambia nimpigia Vero. Nimwambia kuhusu dada yake, ananiambia hivi mama una akili. Uje niambia alivyoenda hospitali, uje niambia juzi la nikamwambia umekosea, kwa fikiri Vero mtoto. Kwa nini hujamwambia dada yake alikuwa ndio anaenda hospitali? Angefanya maamuzi, namwambia leo yuko nyumbani. Kamchamba sina nije pale. Nikamwambia mimi mambo kusofu ugomvi wa Levi.
Kumchamba sana, mimi kanipigia sijampokelea.
Nimempeleka.
Umempeleka kwa Vero? Mimi kanipigia Vero sijampokelea.
Wakamalizana. Na walikuwa hajui Jasmine amini. Kaona Insta.
Hawezi kujua. Sikiliza nikwambie, sasa hivi Vero mkubwa. Unajua kupigiana simu sisi wenyewe kwa wenyewe ni wajibu wetu. Mimi siwezi nikakaa wiki nzima sijakujulia hali. Wewe mbona uwezi?
Jasmine utoto, lakini mimi nilikuwa zamani sikuwa kama hivi.
Ajifundishe, anakuwa.
Ndio akikuwa atafanya, mimi namuelewa.
Kwa hiyo sasa hivi simu ya Vero ukiona inapigwa huku, ujue mtoto anaumwa au ana dharura, anataka msaada, yani ndo tujue ndo tuwe hivyo sasa.
Anataka msaada. Hata mimi pia. So wewe hata mimi nipigie. Mimi nitamsema, lakini sio dada yetu mchane.
Piga simu, uliza hali. Jamani, mmeamkaje? Mmeamkaje? Yaani salamu tu. Sasa yeye anataka kwenda mwana mamake mzima, usima igizo tu.
Nitamsema.
Siku nyingine anaamka miguu haifanyi kazi. Wiki ile tulikuwa tunamkanda miguu. Mimi ni dada yao. Mimi ni napenda sana kupiga piga simu. Hata kama mtu apokei, nimpigie ili kujua mnaendeleaje, mkoje. Gigi ana tabia ya kupokea, anaweza akakwambia niko busy nitakupigia, lakini asikupigie, lakini ni tayari kapokea, unajua niko sawa. Kuna muda anaweza ukapokea akapokea kwamba nimelala, unajua huyu mtu yuko sawa. Sasa mimi kama dada nitakuwa ni mtu wa kuwapigia simu kila siku? Hapana. Na ukishajijua mdogo afu una familia ambayo iko na wewe pamoja, lazima kuna muda usipige simu kwenye matatizo tu. Piga simu, jamani mmeamkaje? Mkoje huko? Kwa sababu mimi niko karibu sana na mama kuliko wao. Kwa hiyo mtu akinipigia mimi simu au akimpigia mama, sawa sawa kawasiliana na mimi.
Simu na kupokea, yani mimi pale kazini kwangu napofanya kazi, mara nyingi sana kunakuwaga tumebanwa na wateja. Kwa hiyo inategemeaga muda ambao labda mtu anapiga simu. Lakini mara nyingi sana mtu unakuwa labda upo busy na wateja, kukimbizana na wateja, kukimbizana na vichwa vya wateja. Kwa hiyo unakupo muda wa kukaa kuangalia nani kapiga, nani hajapiga, inakupo umebanwa. Na saa nyingine tunatoka muda ambao tumechelewa. Kwa hiyo ule muda ambao umechelewa kutoka kazini, umechoka, uanze kupiga simu, ufanyeje? Yani ndio inakupa umepita siku mbili, maana sisi siku ambazo zinakopo zinakimbizana sana ni Jumatano mpaka Jumapili. Kwa hiyo zile siku ambazo labda umebanwa kupiga simu tena kuuliza ilikuwaje, sio na nini, inakuwa ni ngumu. Lakini ikitokea chance, bwana mama vipi, mko poa? Mko poa? Ah, tuko poa. Juzi nimekupigia hujapokea. Unasema ilikuwaje? Basi nishamaliza. Kwa hiyo inakuwepo yani umepitwa na vipengele vya simu kutokana labda na kubanwa na kazi.
Kuna vitu vinakela kwa sababu wewe unaweza ukawa ndugu yako anaumia kwa upande mwingine, wewe ufahamu, huwezi ukamjua yuko kwenye hali ipi.
Je, amegombana, mambo ya kifedha, ana stress ya aina gani, ana mazingira yapi? Yaani huwezi kumtofautisha kwa sababu ni mtu ambaye ni mkimya, haongei sana mambo yake.
Sidhani kama ninakaa na vitu rohoni, lakini ninasemaga, ila nikiona mtu ambaye nina urafiki naye. Yaani kwa mfano mama, siwezi nikawa namwambia kila kitu kwa sababu mama hatuna urafiki huo yani kwa muda au dajasi. Ila mtu ambaye namshirikisha sana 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 vitu vyangu ni Mama Maira. Ila naye inategemea na tatizo kwa sababu anakuwaga na moods za kumwambia. Ila mama, yani kuna matatizo moja moja unadokoa dokoa kwamba ili ngoja nimwambie mama, ili ngoja nimwambie dajasi. Ila Mama Maira ni mengi. Yaani nachukuliaga uzito wa mama. Kama kwa mfano labda nimeumizwa labda na baba mtoto wangu, nikamwambie mama. Yaani naonaga sio anaichukuliaje. Yaani naonaga kama vile aniona ni kama vile mwanae yani nimewahi au vipi, si unajua? Kwa hiyo naonaga yani haiko sawa kusema kweli.
Kweli malezi ya Vero yako tofauti kidogo na watoto wangu hao wawili. Hao wawili mimi nimewalea kimafia, Vero kalelewa kwenye maadili ya dini sana kwao. Kwao kulikuwa kuna ulokole sana. Hao wawili mimi nimewalea kwa sababu nimewalea mwenyewe. Wale yule mwenzao kapata bahati kalelewa na baba yao. So wao mimi nilikuwa na mimi lazima ni usiku na kesha wao wanavyorudi shule waende kazini. Kwa hiyo lazima ilikuwa riziki inapatikana hapo, ilikuwa lazima afanye kazi. Maisha yale Vero hajayapitia. Maisha magumu wewe mwanangu hajayapitia. Kwa hiyo mwanangu alivyokuja huku kusoma da, kakuta yale matukio ambayo wazao tayari wameshayapitia, yeye hakuyapata. Yeye kapata malezi mazuri tu ya mama.
Alafu mimi nilikuwa mbali nao, lakini si kwamba yani nilikuwa kwamba siwajui kabisa, hapana. Kwa sababu mimi likizo nyingi mama alikuwa ananichukua nakaa nao wao. Likizo zote yani ya mwezi wa 6, wa 12, wa 3 ni lazima nije kwa mama kukaa. Kwa hiyo mara ya kwanza kabisa, yani ndo tuseme ndo nimehamia sasa rasmi kwa mama. Sikuwa nina uoga sana kwa sababu nilikuwa nishajua familia yangu ya upande huu tofauti na upande wa baba, lakini walikuwepo tu wana vitabia vyao, yani kwamba unajua tabia zile za matusi, alafu mimi nilikuwa sipendi matusi. Matusi, kusemana, sijui kufanyaje. Kwa vile vitu vilikuwa vinanikera kwa sababu mimi upande wa babangu tumekuwa sana kwenye mstari wa dini. Yaani kule watu ambao wameokoka, sijui kanisani, majumuiya, manini. Kwa mambo ya matusi matusi, sijui manini nini, vile vitabia vya uswahilini hakunaga. Kwa hiyo ilinichukua muda mpaka nikaja sasa nikazoea, kwa sababu sasa ndio nilikuwa nimehamia form 3 ile. Form 3 mpaka nikamaliza form 4. Kwa hiyo ilichukua muda mpaka nikamaliza. Kwa hiyo ilikuwa nishawazoea, nishawajua kwa kuwa nilikuwa nakujaga na kuondoka, nakujaga na kuondoka. Kwa hiyo ilikuwa sio ngumu sana, lakini ilikuwa inanikera tabia kubwa sana mdomo. Matusi, ukikaa hivyo unatukana, ukitukana, yani ndio ilikuwa vinanikera. Mama tu mwenyewe alikuwa anajua kwamba sipendi hiyo kitu. Kwa hiyo mama sasa alikuwa hawezi kumzuia fulani usifanye hivi, sijui fulani usifanye hivi. Ni kitu ambacho yani alikuwa ana maintain kila mtu kwa muda wake. Kwa mfano mimi nikiwa natukanwa hivi labda nitalia, atanibembeleza, nitanyamaza. Itaenda, yani ilikuwa tabia ambayo inajirudia mpaka mtu sasa inabidi sasa uzoee. Hamna tena kulia. Ukitukanwa unamrudishia au inakuwaje, yani maisha yaendelee ili usiwe tena mnyonge, lakini ndio ilikuwa hivyo.
Home of reality.